Tangazo, viongozi wa Chadema mwe makini sana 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 sana. Wenje ndio kawauza tena. Wenje ametoa namba zenu personal, katoa namba zenu zinafuatiliwa sana sana, nasema tena zinafuatiliwa sana namba zenu. Kwa hiyo mwe makini sana. Huyu nani? Huyu mheshimiwa God Lema, huyu Lema anafuatiliwa sana na watu wake wa Mafele. Mafele anamfuatilia sana Lema, ila viongozi wote kwa ujumla wa Chadema, umeshanielewa? Viongozi wa Chadema wote mwe makini. Kama inawezekana simu zenu tafadhalini sana msizitumie. Kama inawezekana viongozi wote wa Chadema simu zenu msizitumie, tumieni WhatsApp. Kama inawezekana mnaweza kufanya chochote kubadilisha hata namba zenu za simu au whatever, mfanye hivyo. Mnafuatiliwa masaa 24. Mafele pamoja na Abdul wanamfuatilia sana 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 sana. Na hasa Lema, Lema uwe makini sana. Ukikamatwa ni halali yao. Lema ukikamatwa ni halali yao. Kuwa makini zaidi ya sana.
Wenje, acha usenge wako. Wewe ndio ulikuwa kibaraka wa CCM uko Chadema, na waliotekwa wote Chadema, Wenje ndiye alikuwa anatoa taarifa wanaenda wapi, wako sehemu gani, wanakuja wanatekwa, wanauliwa. Hata marehemu Kibao kutekwa kwenye basi, Wenje ndiye alitoa signa kwa Mafele na Abduli, akaja akatekwa yuko kwenye basi, akashushwa babu watu, akauliwa kikatili, mpaka sehemu ya kwenda kumtupa. Wenje anahusika 1000%. Wenje kutoka Chadema asije kadanganya kwamba unajua tulikataa mkutano, si vitu gani. Hizo ni propaganda zake na amelipwa. Na Wenje ndiye alisaidizana na Abdul kupeleka pesa kwa mheshimiwa Tundu Lissu, akakataa mambo ya kutoka Chadema rudi CCM. Wenje anahusika asilimia kubwa. Matukio yote yanayotoka Chadema ya mauaji, Wenje ni muhusika mkuu. Taarifa zote zilikuwa zinatoka Chadema, mnafanya vikao vya ndani, Wenje yuko pale, ana kalamu zake, ana rekodi, anatuma. Sometimes yuko pale pale ana kalamu yake ambayo ina kamera, anaweza kutumia CCM hapo hapo evidence. Alikuwa anafanya ni Wenje. Kwa hiyo Wenje kutoka Chadema kwenda CCM ni kibaraka wa CCM toka yuko Chadema. Hilo mlijue. Kwa hiyo sidanganye umma kwamba sisi ndo tulikataa, tulifanya mikutano tulikataa. No, aliongea na kamati ya CCM wamkamate Lissu, wamzingishie hiyo kesi waliomzingishia na wamweke ndani ya uhaini. Analijua hilo 1000%. Abduli analijua hilo, Mafele analijua hilo, Kikwete analijua, Paul Makonda analijua, na Samia kama msimamizi na yeye anayajua hayo. Na matekaji yote yanayofanyika Wenje anajua, asikatae hilo. Huyo ni muuaji na afai hata kidogo. Poleni sana Chadema kwa kuwa na hiyo kansa ambayo ilikuwepo kwenye taifa lenu, ilikuwepo kwenye chama chenu cha Chadema. Poleni sana. Wenje alikuwa ni FBI wa CCM, anatoa maneno Chadema yote anapeleka kama yalivyo. Mkifanya mipango yenu yote, Wenje alikuwa anachukua yote anapeleka CCM. Kwenda CCM sijashangaa. Ndio hivyo, poleni sana. Acha usenge kusema uongo eti nimekataa mikutano, na kati Samia ndio amekataa mikutano. Acheni usenge wenu kabisa. Sema tena, Samia nakupa warning. Ninakupa warning. Achana na akaunti zangu. Achana na akaunti zangu. Achana na kuua watu na kuteka watu. Fikiria jinsi ambavyo itakuwa uendeshe nchi. Sio unafunga funga tu watu, unachukua chukua vitu, unafanya fanya vile kisenge senge, unagawagawa hela, unafanya fanya vitu gani Dubai huko umenunua magorofa mawapo. Kuwa na uchungu kwamba Kuna wananchi wa chini. Fikiria ulikotoka mpaka hapo ulikofika. Hapo ulikofika ungetakiwa upasujudu, upaone kama Mungu wako wa mbinguni, kwa sababu kwanza roho yako inakusuta kila siku kumuua Magufuli. Roho zenu zinawasuta kumuua Mkapa. Roho zenu zinawasuta kumuua baba wa taifa ulimuuanga wewe Kikwete. Roho zenu zinawasubika. Ungetakiwa useme sasa hivi kama mimi ni first lady. Kwanza ungetakiwa ujipongeze kuwa mwanamke wa kwanza kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini angalia, Watanzania wote tunakuzomea. Tunakuombea machafu Samia. Tunakuombea ufe tufanye sherehe. Hakuna mwenye anakuombea amani hata mmoja. Hakuna. Nasema tena, hayupo. Hata wanao hawakuombei mazuri. Watoto wako ndio wakujua wakuombee mazuri. Kama watoto wako uliowanya hawakuombea mazuri, nani akuombea mazuri? Ungeacha Chadema kufanya mambo yao. Yaani msijifanye kwamba kwa miaka 60 nyie mnataka kutumia ubavu, kutumia polisi, kutumia wanajeshi, wale ni binadamu. Wakiona yanayoendelea ni too much, wanachoka. Wameshatumika sana, wanachoka. Halafu mie mnajipa mali nyewe wenyewe. Wafikirieni, mwaongezeni mshahara kuanzia polisi wa chini, yule anayefagia barabarani, wapeni mshahara mzuri, wanawasimamia. Fanyeni utaratibu, nchi ikae vizuri, Uchumi uwe juu, sio vitu ulivyofanya vya horrible. Mimi sijasoma Samia, siwezi kufanya vitu vya kipumbavu vya namna hii. Na nyewe wasenge au wasagaji, kama huyo mama yenu mzazi Kiranza Samia anawatuma kuhusu akaunti zangu au kuhusu kuua watu, acheni haraka sana mara moja. Nchi haiendezwi kwa kuua watu. Usiseme kwamba tuko watu milioni 60, mbona tumeua tu milioni 10 au milioni 5, mbona tuko wengi? Hizo damu zitawatokea puani. Hizo damu zitawatokea puani. Samia nakwambia hizo damu zitakuua vibaya. Wewe na Abdul, mwambie Abdul, wewe kama Samia, kijana wangu umeua vya kutosha, enough is enough. Muonye. Hizi rubdi unazozisikia mtandaoni kila siku, usiseme ni mtandaoni, ni really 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 life ambayo iko Tanzania. Watu wanashinda kusemea wapi? Eti mtu akusema kidogo Samia unamuua, mtu akisema kidogo mnamuua, huyo nani Abdul kwenda Mafere twende rere rere, kwa nini mseme wewe huwa you we nani? Unapa Tanzania kula wewe? Unajua nalala vipi? Unarudi alishi vipi? Wewe kama rais wa nchi, kwanza kwa haya mauaji toka miaka 5 iliyopita yule Mwasi nani Magufuli, ungesimama as a president ukasema iwe mwanzo, iwe polisi, isiwe polisi, iwe raia, nikisikia mtu ameua binadamu yoyote, ni moja, si tumwangalie usoni, ni moja kwa moja kwenda kunyongwa, moja kwa moja bila kunyonga, kwenda kunyongwa, moja kwa moja kwenda kunyongwa. Lakini unafanya vitu gani huko Ikulu? Ni kutuma tu watu fanya hivi. Samia, ninakwambia tena, acha tabia zako hizo. Nchi ulikoifikisha ni aibu. Fikiria toka uhuru mpaka sasa hivi hakuna rais aliyechukiwa kama wewe, hayupo. I'm telling you, hayupo. Mimi nilikuwaga sikusemi. Ilikuwa tunakuangalia naumia, lakini nasema atarekebika. Lakini kila siku yanapanda na kila siku yanapopanda ndio watu wanazidi kujitoa kwako. Wanajitoa, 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 wanajitoa. Wanajitoa. Acha tabia zako za kisenge, za kipumbavu, maruhani. Unapata faida gani ambapo Lissu anaingizwa gerezani, anatolewa yule alikuwa anagombea urais. Kiti cha urais tena kwenye chama chake, sio chama chako. Watu wanajihuzuru kwenye chama chetu cha CCM kwa ajili yako.
Vitu unavyofanya ni vya hovyo Samia. Chukua vitu unavyoambiwa. Ukiambiwa mazuri yaache, kwa sababu yale unasifiwa. Yale mabaya ndio yafanyie kazi. Maraya ndivyo inavyokuaga. Kuna mauaji wapi? Kuna tobo. Wewe Mafere njoo hapa. Mvueni mkanda, kaa kule mahakamani ndani. Mafere anahitaji kufungwa, kunyongwa, sio kufungwa tu maisha, hapana, kunyongwa kwa mujibu wa sheria. Huyu Abduli mtoto wako Samia, kama una uchungu kabisa, ungempa warning toka day one kwamba mwanangu, hapana, acha Abduli, acha as a mother. Ulinyonya ziwa langu la kushoto la kulia, acha mara moja. Mauaji hizo ni damu za watu, zinanichafua mimi mama yako. Ungetaka umuonye, lakini anaua kila siku. Wameenda kumchukua polepole, lakini hao polisi wameenda kumchukua kina Mafere hao. Abdul, he knows everything. Wanajua, Makonda anajua, unajua aze wao. Mnajua umemweka pale nani hapo Kigamboni, tena nyuma ya nani, nyuma ya hiyo ya Mwalimu Nyerere, eh? Chuo cha Mwalimu Nyerere hapo nyuma mmemweka kwenye hapo kipole kwenye nyumba zenu hizo, ambako mnaua watu mnatupa baharini. Kwa nini msibadilike? Mmeua watu mamilioni ya pesa, mnatoka kule mmeoga, mnaenda nyumbani kwa sababu mnalala na wanaume zenu, mnalala na wanawake zenu. Too bad. Too bad. Fikiria mtu unapomuua binadamu. Kwa nini kama amepata hasira msiingie mbuga za wanyama mkawaua hao wanyama, mkawaua mkawachinja wachinja? Binadamu ambaye mnamchukua kwa lazima, mnaenda mnampoteza. Ana mama na wazazi na kaka na dada na mume na mtoto. Hamuoni vibaya, mjisikii vibaya? Eti unavaa ushugi muda wote. Eti Ijumaa unaenda kudani msikitini. Hata Mwenyezi Mungu hawaone, hata Mtume sallallahu alaihi wasallam hawezi kupokea swala zenu. Hawezi. Na wapa warning. Acheni hivyo vitu. Acheni hivyo vitu. Kinembe kunuka Samia, kinembe kunuka Samia, muuaji, liuaji hilo, Kikwete muuaji, muuaji huyo, Makonda muuaji, wauaji huyo, Mafere mtekaji, watekaji huyo, Abuduli mtekaji, watekaji huyo, tufukuze watekaji, watekaji, watekaji yao, tufukuze watekaji, watekaji, watekaji yao. Ni mimi Rachel Dangwa.
Rudishwa kipindi cha ukoloni. Yaani unampangeje mtu muda wa kusafiri? Hebu fikirieni. Viongozi wa Chadema wote, mipaka yote imewekewa, yani hakuna kutoka nje ya Tanzania. Yaani mnawawekea kama vile watoto wenu mliowakojoa. Huu ukandamizaji wa kisenge wa kiboya haitakiwi. Eti wataenda kuichafua Tanzania. Mmeshachafuliwa, mmeshajichafua wenyewe.
Mwanamke akiingia Ikulu tumeisha. Huyo mwanamke akiingia Ikulu, huyo bibiro libibiro limalali bovu lisamia tumeisha. Ukifikiria mwaka huu, mwaka 2020, serikali ilitenga pesa za uchaguzi bilioni 125 peke yake. Bilioni 125 peke yake mwaka 2022 na 20, 2020. Umeshanielewa? Hii ni mwaka 2025. Samia ametenga trilioni 1 na bilioni 600. Trilioni 1 na bilioni 600. Yaani hata hii bilioni 600 imezidi ile ambayo alitenga mwaka 2020 ambayo ilikuwa ni bilioni 125. Sasa huyu akiingia madarakani ni hatari sana kwa taifa. Naombeni mfollow kwenye hii page ya YouTube ya TikTok, naingia live muda sio mrefu. Kwa hiyo na post hii video alafu mnifollow kwenye hiyo page nyingine, nazo mbili TikTok ambazo msiingie kwenye mkenge. Kuna baadhi ya polisi wamefungua TikTok, Instagram, Facebook and everywhere. Wanajiita Rachel Dangwa. Hivyo hivyo Rachel Dangwa. Kwa hiyo ukiingia kule ukipeleka mambo yako ndugu zangu umeisha. Kwa hiyo nataka ndugu zangu mjue peji zangu zilipo.
Na wapendeni sana and mnifollow kwenye page yangu nyingine. Asanteni. Naingia live kama dakika.
Wasanii kama kawaida zao. Yaani Tanzania hakuna kitu kinachoendelea Tanzania. Yaani wasanii utazani hakuna kinachoendelea Tanzania. Msidanganyike na hizo nyimbo za kiboyaboya za kutiana tiana, si za kufanya fanya na nini. Tupiganie kwanza taifa. Yaani wasanii wanaendelea kutoa nyimbo zao kama kawaida, wanaendelea kufanya challenge zao kama kawaida. Yaani utazani like I just like what? Hivi kweli ndio taifa lilivyo? Kwa nchi za wenzetu wasanii kwanza kwenye followers wangebakia wao na familia zao. I'm telling you. Nchi za wenzetu wasanii wangebakia wao na followers, yani na familia zao kwenye followers. Nyimbo wangetoa, wangesikiliza wazazi wao. Yani mimi unajua nchi zilizoendelea bwana, hata ungetoa nyimbo ukataka kusifia kila binadamu, kama hufikirii jamii inayokuzunguka, watu wanaokusupport, wanaoenda kusubscribe, wanaokuja kwenye event zako za mziki, unafikiria watawala ambao hata kwenye mziki wako wanakuja na hao wengine wa chini kabisa. Alafu wanafikiria watu wa serikalini tu ambao hata kwenye event zako waga hawafiki. Hawafiki kabisa. Ningeomba Tanzania, Watanzania wote kwa ujumla, wote hao wasanii, hata kama anatoa nyimbo zao za design gani, hata watoe kwamba nyimbo kwamba si wamelala na mama zao, wamelala na baba zao, whatever, fanyeni kama muoni, fanyeni kama muoni. Hii taifa ni la kwetu sisi, hii Tanzania ni ya kwetu. Watu tumeweka vitu vyetu pembeni, sio mseme kwamba sisi ndio tunataka tu taifa. Hii serikali ikibadilika, wasanii wote kasoro tuseme 3% ambao walikuwa na wamesimama na wananchi, lakini otherwise wote waende kwanza miaka 20 jela bila huruma, na watoe faini za kutosha, watoe faini za kutosha. Waende miaka 20 jela na watozwe faini za kutosha, na wasimamishwe kufanya mziki at least miaka 7, miaka 8 au miaka 10. Kwanza sijui Diamond, Jux, sijui Harmonize, sijui Rayvanny, sijui Zuchu, sijui Nandy, sijui Mario, yani au wote Billnass, all of them. Au akina Wema ambao wako Bongo Movie, au kina nani wote Bongo Movie wote. Guys, wanahitaji kwenda jela kwanza kama miaka 20 na watozwe faini za nguvu. Maana alikuwa anafanya vitu vya ajabu kipindi ambacho nchi iko kwenye matatizo makubwa, matatizo ya jamii. Wasionewe huruma hata kidogo. Yaani wapigwe, sio spana za nchi hii, iwe spana Pro Max for real.
Wenje ndio kawauza yule msenge baridi. Na kama nilivyowaambia tena, wakati mlikuwa mnafanya vikao vyenu vyote vya ndani ya Chadema, hata waliotekwa wote wa Chadema wote, Wenje alikuwa anatoa signal kwa kina Mafele, anawapa signal zote pamoja na Abdul. Kwa hiyo naombeni mwe makini sana. Wenje huyu ni sumu, ni sumu zaidi ya sumu, pia alikuwemo kwenye nani yenu. Ndio maana hata kama taarifa zenu mlikuwa mnaongea zenu za chama, mnafanya vikao vya ndani, zilikuwa zinaenda kama zilivyo. Should know that. Zilikuwa zinaenda kama zilivyo. Mwe makini sana, msitumie simu zenu tafadhalini. Namba zenu personal ametoa Wenje. Yeah.
Kuna lile lisele jamani, liko Arusha, limevuta mibangi, kumara mama yako umevuta miunga, kumara bibi yako umevuta mabangi, kumara mke wako libofu. Wewe sele unakuja unasema nyoko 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 hivi. Mngekuwa hata mmetegemea hata haya mauaji mnakuwa mnayakemea. Unakuja kumara mamako unaongea mambo ya kichoko. Umepauka maskini ya Mungu, una mbele wala nyuma sele.
Mnadhani mkaongea hivi kwamba CCM ndio watapata hata basi kufagia au kuramba kinembe cha Samia? We Sele. Unataka leo karambe kinembe cha Samia? Karambe maana Jumanne chemee kala. Wakina Diamond ndio amepita hapo hapo ametomba tomba, wakina nani Kiba ametomba tomba. Yana ametomba mpaka mbwa wote, wakina Vani, wakina Harmonize, Harmonize katoma mpaka kafira. Samia kunuka kumara mamako. Samia anatombwa tombwa anatombwa tombwa anatombwa tombwa. Samia anafirwa afirwa anafirwa afirwa anafirwa afirwa. Liuwajilo. Liuwajilo. Kikwete kalitomba. Makonda kalitomba. Abduli kalitomba. Wamelitomba. Momo kalitomba kalifira. Kalitomba kalifira. We Samia kumara mama yako achia inchi yetu. Wewe muuaji kumanyoka achia inchi yetu. Naongea kama Lecho Dangwa, mimi ndo kiboko yako. Naongea mimi Lecho Dangwa, mimi ndio kiboko. Wabunge wote wametomba wamefira. Mawaziri wametomba wamefira kumara mama yako. Hilo litoto lako liwanu lenyewe mwanaume wako mwenyewe kakutomba kakufira Samia. Unafaa kweli wewe? Wewe si ni jalala tu la chooni, kopo la chooni tena choo chenye cha shimo. Kumamako. Achia taarifa tarehe 29. 29. Wewe mlilo mwenyewe kakutomba kumara mamako Samia. Acheni usenge wenu bwana. Hatuwezi kuongoza na mtu ambaye ni mchafuzi. Unasimama kwenye taifa unaongea nywi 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 nywa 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 kumara mamako nywi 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 mama ni kidebe cha mamako Samia kumamako.
Tangazo, viongozi wa Chadema mwe makini sana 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 sana. Wenje ndio kawauza tena. Wenje ametoa namba zenu personal, katoa namba zenu zinafuatiliwa sana sana, nasema tena zinafuatiliwa sana namba zenu. Kwa hiyo mwe makini sana. Huyu nani? Huyu mheshimiwa God Lema, huyu Lema anafuatiliwa sana na watu wake wa Mafele. Mafele anamfuatilia sana Lema, ila viongozi wote kwa ujumla wa Chadema, umeshanielewa? Viongozi wa Chadema wote mwe makini. Kama inawezekana simu zenu tafadhalini sana msizitumie. Kama inawezekana viongozi wote wa Chadema simu zenu msizitumie, tumieni WhatsApp. Kama inawezekana mnaweza kufanya chochote kubadilisha hata namba zenu za simu au whatever, mfanye hivyo. Mnafuatiliwa masaa 24. Mafele pamoja na Abdul wanamfuatilia sana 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 sana. Na hasa Lema, Lema uwe makini sana. Ukikamatwa ni halali yao. Lema ukikamatwa ni halali yao. Kuwa makini zaidi ya sana.
Kinembe kunuka Samia, kinembe kunuka Samia, muuaji liuaji hilo, Kikwete muuaji, muuaji huyo, Makonda muuaji, wauaji huyo, Mafele mtekaji, watekaji huyo, Abuduli mtekaji, watekaji huyo, tufukuze watekaji, watekaji, watekaji yao, tufukuze watekaji, watekaji, watekaji yao. Ni mimi Lecho Dangwa. Mwanamke akiingia Ikulu tumeisha. Huyo mwanamke akiingia Ikulu, huyo bibiro libibiro limalali bovu lisamia tumeisha. Ukifikiria mwaka huu, mwaka 2020, serikali ilitenga pesa za uchaguzi bilioni 125 peke yake. Bilioni 125 peke yake mwaka 2022 na 20, 2020. Umeshanielewa? Hii ni mwaka 2025. Samia ametenga trilioni 1 na bilioni 600. Trilioni 1 na bilioni 600. Yaani hata hii bilioni 600 imezidi ile ambayo alitenga mwaka 2020 ambayo ilikuwa ni bilioni 125. Sasa huyu akiingia madarakani ni hatari sana kwa taifa.
Naombeni mfollow kwenye hii page ya YouTube ya TikTok, naingia live muda sio mrefu. Kwa hiyo na post hii video alafu mnifollow kwenye hiyo page nyingine, nazo mbili TikTok ambazo msiingie kwenye mkenge. Kuna baadhi ya polisi wamefungua TikTok, Instagram, Facebook and everywhere, wanajiita Lichodangwa. Hivyo hivyo Lichodangwa. Kwa hiyo ukiingia kule ukipeleka mambo yako, ndugu zangu, umeisha. Kwa hiyo nataka ndugu zangu mjue peji zangu zilipo. Na wapendeni sana and mnifollow kwenye peji yangu nyingine. Asanteni. Naingia live kama dakika.
Wenje ndio kawauza yule msenge baridi. Na kama nilivyowaambia tena, wakati mlikuwa mnafanya vikao vyenu vyote vya ndani ya Chadema, hata waliotekwa wote wa Chadema wote, Wenje alikuwa anatoa signal kwa kina Mafele, anawapa signal zote pamoja na Abdul. Kwa hiyo naombeni mwe makini sana. Wenje huyu ni sumu, ni sumu zaidi ya sumu, pia alikuwemo kwenye nani yenu. Ndio maana hata kama taarifa zenu mlikuwa mnaongea zenu za chama, mnafanya vikao vya ndani, zilikuwa zinaenda kama zilivyo. Should know that. Zilikuwa zinaenda kama zilivyo. Mwe makini sana, msitumie simu zenu tafadhalini. Namba zenu personal ametoa Wenje. Yeah.
Wenje, acha usenge wako. Wewe ndio ulikuwa kibaraka wa CCM uko Chadema, na waliotekwa wote Chadema, Wenje ndiye alikuwa anatoa taarifa wanaenda wapi, wako sehemu gani, wanakuja wanatekwa, wanauliwa. Hata marehemu Kibao kutekwa kwenye basi, Wenje ndiye alitoa signa kwa Mafele na Abduli, akaja akatekwa yuko kwenye basi, akashushwa babu watu, akauliwa kikatili, mpaka sehemu ya kwenda kumtupa. Wenje anahusika 1000%. Wenje kutoka Chadema asije kadanganya kwamba unajua tulikataa mkutano, si vitu gani. Hizo ni propaganda zake na amelipwa. Na Wenje ndiye alisaidizana na Abdul kupeleka pesa kwa Mheshimiwa Tundu Lissu, akakataa mambo ya kutoka Chadema rudi CCM. Wenje anahusika asilimia kubwa. Matukio yote yanayotoka Chadema ya mauaji, Wenje ni mhusika mkuu. Taarifa zote zilikuwa zinatoka Chadema, mnafanya vikao vya ndani, Wenje yuko pale, ana kalamu zake, ana rekodi, anatuma. Sometimes yuko pale pale ana kalamu yake ambayo ina kamera, anaweza kutumia CCM hapo hapo evidence. Alikuwa anafanya ni Wenje. Kwa hiyo Wenje kutoka Chadema kwenda CCM ni kibaraka wa CCM toka yuko Chadema. Hilo mlijue. Kwa hiyo sidanganye umma kwamba sisi ndo tulikataa, tulifanya mikutano tulikataa. No, aliongea na kamati ya CCM wamkamate Lissu, wamzingishie hiyo kesi waliomzingishia na wamweke ndani ya uhaini. Analijua hilo 1000%. Abduli analijua hilo, Mafele analijua hilo, Kikwete analijua, Paul Makonda analijua, na Samia kama msimamizi na yeye anayajua hayo. Na matekaji yote yanayofanyika Wenje anajua, asikatae hilo. Huyo ni muuaji na afai hata kidogo. Poleni sana Chadema kwa kuwa na hiyo kansa ambayo ilikuwepo kwenye taifa lenu, ilikuwepo kwenye chama chenu cha Chadema. Poleni sana. Wenje alikuwa ni FBI wa CCM, anatoa maneno Chadema yote anapeleka kama yalivyo. Mkifanya mipango yenu yote, Wenje alikuwa anachukua yote anapeleka CCM. Kwenda CCM sijashangaa. Ndio hivyo, poleni sana. Acha usende kusema uongo eti nimekataa mikutano, na kati Samia ndio amekataa mikutano. Acheni usenge wenu kabisa. Kuna lile lisele jamani liko Arusha, limevuta mibangi, kumara mama yako umevuta miunga, kumara bibi yako umevuta mabangi, kumara mke wako libofu. Wewe sele unakuja unasema nyoko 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 hivi. Mngekuwa hata mmetegemea hata haya mauaji mnakuwa mnayakemea. Unakuja kumara mamako unaongea mambo ya kichoko. Umepauka maskini ya Mungu, una mbele wala nyuma sere. Mnadhani mkaongea hivi kwamba CCM ndio watapata hata basi kufagia au kuramba kidebe cha Samia?
We Sele, unataka leo karambe kinembe cha Samia? Karambe maana Jumanne cha kala. Wakina Diamond ndio amepita hapo hapo ametomba tomba, wakina nani Kiba ametomba tomba. Yana ametomba mpaka mbwa wote, wakina Vani, wakina Harmonize, Harmonize katoma mpaka kafira. Samia kunuka kumara mamako. Samia anatombwa tombwa anatombwa tombwa anatombwa tombwa. Samia anafirwa afirwa anafirwa afirwa anafirwa. Liuwajilo. Liuwajilo. Kikwete kalitomba. Makonda kalitomba. Abduli kalitomba. Wamelitomba. Momo kalitomba kalifira. Kalitomba kalifira. We Samia kumara mama yako, achia inchi yetu. Wewe muuaji kumanyoka, achia nchi yetu. Naongea kama Lecho Dangwa, mimi ndio kiboko yako. Naongea mimi Lecho Dangwa, mimi ndio kiboko. Wabunge wote wametomba wamefila. Mawaziri wametomba wamefila kumara mama yako. Hilo litoto lako liwanu lenyewe mwanaume wako mwenyewe kakutomba kakufila Samia. Unafaa kweli wewe? Wewe si ni jalala tu la chooni, kopo la chooni tena choo chenye cha shimo. Kumamako. Achia taarifa tarehe 29. 29. Wewe mlilo mwenyewe kakutomba kumara mamako Samia. Acheni usenge wenu bwana. Hatuwezi kuongoza na mtu ambaye ni mchafuzi. Unasimama kwenye taifa unaongea nywi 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 nywa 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 kumara mamako nywi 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 mama ni kidebe cha mamako Samia kumamako. Rudishwa kipindi cha ukoloni. Yaani unampangeje mtu muda wa kusafiri? Hebu fikirieni. Viongozi wa Chadema wote, mipaka yote imewekewa, yani hakuna kutoka nje ya Tanzania. Yaani mnawawekea kama vile watoto wenu mliowakojoa. Huu ukandamizaji wa kisenge wa kiboya haitakiwi. Eti wataenda kuichafua Tanzania. Mmeshachafuliwa, mmeshajichafua wenyewe. Kama tena Samia, nakupa warning. Ninakupa warning. Achana na akaunti zangu. Achana na akaunti zangu. Achana na kuua watu na kuteka watu. Fikiria jinsi ambavyo itakuwa uendeshe nchi. Sio unafunga funga tu watu, unachukua chukua vitu, unafanya fanya vitu kisenge kisenge, unagawagawa hela, unafanya fanya vitu gani? Dubai huko umenunua magorofa mawapo. Kuwa na uchungu kwamba kuna wananchi wa chini. Fikiria ulikotoka mpaka hapo ulikofika. Hapo ulikofika ungetakiwa upasujudu, upaone kama Mungu wako wa mbinguni, kwa sababu kwanza roho yako inakusuta kila siku kumua Magufuli. Roho zenu zinawasuta kumua Mkapa. Roho zenu zinawasuta kumuua baba wa taifa ulimuuanga wewe Kikwete. Roho zenu zinawasubika. Ungetakiwa useme sasa hivi kama mimi ni first lady. Kwanza ungetakiwa ujipongeze kuwa mwanamke wa kwanza kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini angalia, Watanzania wote tunakuzomea. Tunakuombea machafu Samia. Tunakuombea ufe tufanye sherehe. Hakuna mwenye anakuombea amani hata mmoja. Hakuna. Nasema tena hayupo. Hata wanao hawakuombei mazuri. Watoto wako ndio wakujua wakuombee mazuri. Kama watoto wako uliowanya hawakuombea mazuri, nani akuombea mazuri? Ungeacha Chadema kufanya mambo yao. Yaani msijifanye kwamba kwa miaka 60 nyie mnataka kutumia ubavu, kutumia polisi, kutumia wanajeshi, wale ni binadamu. Wakiona yanayoendelea ni too much, wanachoka. Wameshatumika sana, wanachoka. Halafu mie mnajipa mali nyewe wenyewe. Wafikirieni, muongezeni mshahara kuanzia polisi wa chini, yule anayefagia barabarani, wapeni mshahara mzuri, wanawasimamia. Fanyeni utaratibu, nchi ikae vizuri, Uchumi uwe juu, sio vitu ulivyofanya vya horrible. Mimi sijasoma Samia, siwezi kufanya vitu vya kipumbavu vya namna hii. Na nyewe wasenge au wasagaji, kama huyo mama yenu mzazi Kiranza Samia anawatuma kuhusu akaunti zangu au kuhusu kuua watu, acheni haraka sana mara moja.
Nchi haiendezwi kwa kuua watu. Usiseme kwamba tuko watu milioni 60, mbona tumeua tu milioni 10 au milioni 5, mbona tuko wengi? Hizo damu zitawatokea puani, hizo damu zitawatokea puani. Samia nakwambia hizo damu zitakuua vibaya. Wewe na Abduli, mwambie Abduli, wewe kama Samia, kijana wangu umeua vya kutosha, enough is enough. Muonye hizi rubdi unazozisikia mtandaoni kila siku, usiseme ni mtandaoni, ni really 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 life ambayo iko Tanzania. Watu wanashinda kusemea wapi? Eti mtu akusema kidogo Samia unamuua, mtu akisema kidogo mnamuua. Huyo nani Abduli kwenda Mafere twende rere rere, kwa nini mseme wewe huwa you we nani? Unapa Tanzania kula wewe? Unajua nalala vipi? Unarudi alishi vipi? Wewe kama rais wa nchi, kwanza kwa haya mauaji toka miaka 5 iliyopita yule Mwasi nani Magufuli, ungesimama as a president ukasema iwe mwanzo, iwe polisi isiwe polisi, iwe raia, nikisikia mtu ameua binadamu yoyote, ni moja, si tumwangalie usoni, ni moja kwa moja kwenda kunyongwa, moja kwa moja bila kunyonga, kwenda kunyongwa, moja kwa moja kwenda kunyongwa. Lakini unafanya vitu gani huko Ikulu? Ni kutuma tu watu fanya hivi. Samia, ninakwambia tena, acha tabia zako hizo. Nchi ulikoifikisha ni aibu. Fikiria toka uhuru mpaka sasa hivi hakuna rais aliyechukiwa kama wewe, hayupo. I'm telling you, hayupo. Mimi nilikuwaga sikusemi. Ilikuwa tunakuangalia naumia, lakini nasema atarekebika. Lakini kila siku yanapanda na kila siku yanapopanda ndio watu wanazidi kujitoa kwako. Wanajitoa, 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 wanajitoa. Wanajitoa. Acha tabia zako za kisenge, za kipumbavu, maruhani. Unapata faida gani ambapo Lissu anaingizwa gerezani, anatolewa yule alikuwa anagombea urais. Kiti cha urais tena kwenye chama chake, sio chama chako. Watu wanajihuzuru kwenye chama chetu cha CCM kwa ajili yako. Vitu unavyofanya ni vya hovyo, Samia. Chukua vitu unavyoambiwa. Ukiambiwa mazuri yaache, kwa sababu yale unasifiwa. Yale mabaya ndio yafanyie kazi. Maraya ndivyo inavyokuaga. Kuna mauaji hapo, kuna tobo. Wewe Mafere njoo hapa. Mvueni mkanda, kaa kule. Mahakamani ndani. Mafere anahitaji kufungwa, kunyongwa, sio kufungwa tu maisha, hapana, kunyongwa. Kwa mujibu wa sheria. Huyu Abduli mtoto wako Samia, kama una uchungu kabisa, ungempa warning toka day one kwamba mwanangu hapana, acha. Abduli acha. As a mother, ulinyonya ziwa langu la kushoto la kulia, acha mara moja. Mauaji hizo ni damu za watu, zinanichafua mimi mama yako. Ungetaka umuonye, lakini anaua kila siku. Wameenda kumchukua polepole, lakini hao polisi wameenda kumchukua kina Mafere hao. Abdul, he knows everything. Wanajua, Makonda anajua, unajua aze wao. Mnajua umemweka pale nani hapo Kigamboni. Tena nyuma ya nani? Nyuma ya hiyo ya Mwalimu Nyerere. Chuo cha Mwalimu Nyerere hapo nyuma mmemweka kwenye hapo kipole kwenye nyumba zenu hizo, ambako mnaua watu mnatupa baharini. Kwa nini msibadilike? Mmeua watu mamilioni ya pesa. Mnatoka kule mmeoga, mnaenda nyumbani kwa sababu mnalala na wanaume zenu, mnalala na wanawake zenu. Too bad. Too bad. Fikiria mtu unapomuua binadamu. Kwa nini kama amepata hasira msiingie mbuga za wanyama mkawaua hao wanyama mkawaua mkawachinja wachinja? Binadamu ambaye mnamchukua kwa lazima, mnaenda mnampoteza. Ana mama na wazazi na kaka na dada na mume na mtoto. Hamuoni vibaya, mjisikii vibaya? Eti unavaa ushugi muda wote. Eti Ijumaa unaenda kudani msikitini. Hata Mwenyezi Mungu hawaone, hata Mtume sallallahu alaihi wasallam hawezi kupokea swala zenu. Hawezi. Na wapa warning.
Acheni hivyo vitu, acheni hivyo vitu.